Halo, habari. Karibu katika simulizi yetu mpya inayoitwa Nomani, yaani yatima aliyesingiziwa kesi ya mauaji na kujikuta yuko kwenye gereza la ajabu. Yatima huyu anaitwa Nomani. Basi tunaanza kama ifuatavyo. Ni ndani ya jumba la kifahari alionekana mama akiwa na furaha huku akicheza na wanaye, na anacheza na watoto wake wawili ambao kwa mwonekano tu, kwa namna walivyokuwa wanacheka, ni ishara tosha kwamba mama huyo anawapenda mno tena sana watoto hao, na pia hivyo watoto nao walionekana kumpenda sana mama yao. Furaha ile ghafla ikakatishwa na taarifa zilizoletwa pale nyumbani kupitia mlinzi wa getini. Olenashi, tabia gani unaingia ndani bila kugonga mlango? Umeanza kuizoea kazi eh? Halafu vipi, mbona unahema kulikoni? Mama wa familia yule ambaye alikuwa anaitwa Zena ama Mama Samir aliuliza kwa ukali, maana baada ya kuona mlinzi wa getini anaingia mle ndani kwa kasi tena bila kugonga mlango. Bosi mkubwa eti nani hii nasikia kanani. Mlinzi yule alionekana na babaika kutoa taarifa zile kwa sababu zilionekana ni taarifa za kutisha na za kusikitisha. Kama huna cha kuzungumza, tafadhali toka nje, Mama Samiri alifoka. Eti bosi kagongwa na gari kafariki, yule mlinzi akiwa kakaza macho aliongea. Kwanza Mama Samiri pamoja na watoto wake walishtuka. Olenashi, hebu rudia au hatujasikia vizuri? Mama muuza yule mlinzi sasa akaanza kumwambia. Mama muuza maandazi kaniletea taarifa pale getini. Eti bosi mkubwa, yaani baba wa nyumba hii, kagongwa na gari kafariki maeneo ya ukumbi wa Milenia. Mlinzi yule alirudia, na maneno hayo yalifanya Mama Samiri aamke haraka na kuchukua ufunguo wa gari bila hata kujiandaa. Mama huyo alitoka haraka na watoto wake kuelekea eneo la tukio ambako ndo aliambiwa tukio hilo limetokea. Basi walifika maeneo ya ukumbi wa Milenia, sehemu ambako ndo ilisadikika ajali ile imetokea. Baada ya kufika pale na kuuliza ni kweli, walithibitishiwa kwamba ajali imetokea, ila muhusika wa ajali bado hajafariki na kakimbizwa hospitali ya rufaa. Taarifa za kutofariki kwa bosi mkubwa zilionekana kutokumfurahisha Mama Samir, yaani kutoka kuwa na sura ile wasiwasi baada ya kupata taarifa za ajali ya mumewe. Sasa sura iliyokuwepo hapo sio ya wasiwasi tena, bali ilikuwa ni kukasirika na chuki. Mtoto wa kwanza wa mama huyo Samir, ambaye alikuwa anaitwa Norman. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Norman akiwa na umri, akiwa ni mtoto wa miaka 13. Alishangaa kuona mama yake anakasirika zaidi baada ya kusikia ajali ile haijamfanya baba yao kufariki. Pia Norman akiwa ni kijana ambaye alikuwa anajua kunyambua baadhi ya mambo japokuwa alikuwa mdogo, alishangaa lile eneo ambalo ilidaiwa baba yake kapata ajali, yaani lilikuwa ni eneo ambalo ni gumu kwa mtu kupata ajali jamani. Kwanza lilikuwa eneo la parking ya magari, eneo ambalo watu wanaofika katika ukumbi ule maarufu walikuwa wanapaki magari tena taratibu. Sasa mtu apateje ajali sehemu kama hiyo? Mama akamwambia mama yake, "Mama, twende basi hospitali tukamwangalie baba." Norman akiwa na wasiwasi na hali ya baba yake aliongea. Basi ni kweli Mama Samira aliingia kwenye gari tena bila kujibu. Baada ya hapo walielekea hospitali yeye na watoto wake. Ni kweli walipofika huko walikuta hali ya baba Norman sio mbaya sana, japokuwa alikuwa kagongwa vibaya mno maeneo ya kiuno kushuka chini huko. Basi Norman na mdogo wake Samir walikuwa wanamwaga machozi tu kwa hali waliomuona nayo baba yao. Basi ilibidi watolewe nje ya wodi baada ya kuangalia hali ya mgonjwa, na madaktari walithibitisha kwamba mgonjwa wao atapona, japokuwa hataweza kutembea tena katika maisha yake. Mama Samir na watoto wake walitoka nje na kwenda kukaa kwenye korido huku wakiwa wanasubiri maelezo mengine ya madaktari. Ila muda wote huo Mama Samiri alionekana anajisemesha mwenyewe kwa makasiriko, kakasirika kweli kweli, yaani kama mtu anayenung'unika na kulalamika. Baada ya hapo, mama huyo alitoa simu kwenye mkoba wake na akaenda pembeni kabisa nyuma ya wodi kuipiga simu ile. Basi akawa anaongea yule mwanamke kwenye simu. Nyie vijana, Hebu muiteni mama yenu aingie humu ndani. Wakati Mama Samiri ametoka na kwenda kupiga simu, daktari alikuja na kutoa maelezo ya kumuhitaji Mama Samiri ndani ili akaambiwe maelekezo ya daktari. Sasa Norman akiwa kama ndo mtoto mkubwa, ilibidi achukue jukumu la kwenda kumuita mama yake ili aje asikilize wito wa daktari kule ndani. Lakini Norman wakati anasogea kule nyuma ya wodi, alianza kumsikia mama yake akiwa anaongea sauti ya chini tena kwa kufoka. Akawa anasema, Dosomi, mnazingua tena sio kidogo. Mnafanyaje uzembe kiasi hicho? Wapuuzi nyie, mnaacha kukanyaga kichwa mnakanyaga kiuno. Kwa hiyo ndo maelekezo mliopewa na Fahani. Hayo ni maneno ya ukali ambayo kijana Norman kwa masikio yake mawili alimsikia mama yake akiyazungumza kwa mdomo wake, huku akiwa anaongea na mtu kwenye simu. Maneno hayo yalifanya kijana Norman arudishe mguu nyuma taratibu na kugeuza kule alikotoka, huku mapigo ya moyo yakiwa yanaenda kasi sana. Norman akiwa kama mtoto alijiuliza maswali mengi kuhusu kauli ya mama yake aliyoisikia, ila hakupata maana ya haraka haraka, japo aligundua mtu aliyekuwa anazungumza ni baba yake aliyekuwa anazungumziwa mle kwenye simu. Ni baba yake, maana huyo ndo alikuwa kakanyagwa kiuno. Basi baada ya dakika kama 4, Mama Samiri alikuja na kuwakuta wanawe wakimsubiri. Mama, unaitwa na daktari. Norman alitoa maelezo huku akiwa anamkazia macho mno mama yake. Yaani alikuwa anamwangalia hammalizi kabisa. Dakika zilizidi kusogea. Baada ya dakika kama 10, Mama Samiri alitoka kwenye chumba cha daktari na kuwaambia watoto wake waondoke. Mama Samiri na vijana wake alirudi nyumbani huku akionekana yupo bize kuchati na simu. Japo kuwa alikuwa anaendesha gari lakini bado alikuwa anaendelea kuchati. Safari ya kurudi nyumbani ikiwa inaendelea, mara simu ya Mama Samiri iliita na mama huyo aliwaangalia kwanza watoto wake. Baada ya kuona wapo bize na mambo yao, basi aliipokea simu ile. Akaanza kusema, Dosomi, sikiliza. Maelezo yote yanayofahamu nimeongea naye. Hakikisha haipiti leo, sawa? Uzembe mwingine usifanyike tena. Hautakiwi uzembe tena, sawa eh? Hayo ni maneno ambayo Mama Samir aliyaongea huku Norman akiwa anayasikia vizuri. Tayari kichwani kwa Norman majina mawili yalikuwa yameshakaa, yani Dosomi na Fahani, kwa sababu majina hayo Norman alikuwa ameyasikia kwa mara ya pili yanatajwa na mama yake. Basi Norman alitamani amuulize mama kuhusu kitu gani anachokiongea na hao watu, ila kuna nafsi tu ilimwambia avunge na atulie. Na kweli kijana Norman alitulia. Basi walifika salama nyumbani, ila bado Mama Samir hakuacha ubizi wa kuongea na simu. Na simu tena ndio ishu kabisa, yani kila saa simu. Na ishu ambazo alikuwa anaziongelea ni ishu ambazo hata hazieleweki, zina uwalakini. Norman alipozisikia zilimtilia mashaka. Masaa yalisogea, hatimaye ilifika usiku. Norman na mdogo wake walienda kulala katika chumba chao, na pia mama yake Samir naye alielekea kulala chumbani kwake. Masaa hayagandi, hatimaye palikucha, huku Mama Samir akiwaamsha wanaye ili waelekee hospitali kwenda kumjulia hali baba yao. Siku hiyo hata kifungua kinywa hawakunywa jamani, maana ilionekana Mama Samir ana shauku mno ya kwenda kumuona mumewe hospitali. Baada ya kufika pale hospitali, walikutana na taarifa tofauti kidogo na matarajio. Baba Norman au Mr. Fekon kwa jina maarufu la kibiashara tayari alikuwa kaaga dunia. Norman kwanza mapigo ya moyo yaliongezeka baada ya kusikia taarifa zile. Kwanza kijana alipiga kelele kwa uchungu na alizimia pale pale. Maana hakuamini mtu kaumia miguu mara kafa ghafla. Ha. Basi Mama Samir naye alionekana analia kwa uchungu, japo ilikuwa ni kwa unafiki, ila alikuwa analia. Samiri naye alikuwa analia kivyake huku manesi wakiwa wamemshika. Na kijana Samiri yeye alikuwa na miaka kama 10 tu. Masaa yalizidi kusogea, taarifa za kifo cha mzee Mr. Fekon zilizidi kusambaa kwa wafanyakazi wa makampuni ya bwana huyo, pia kwa wafanyakazi wenzake na Mr. Fekon. Mida ya saa 7 mchana pale hospitali, watu mbalimbali walikuwa wanakuja kuthibitisha kama kweli Mr. Fekon ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa na tajiri kafariki. Waandishi wa habari nao walikuwa wamekuja kwa wingi kuchukua taarifa za kile walichokipokea.
kilichotokea mpaka Mr. Fekon anaaga dunia. Basi masaa yalizidi kusogea, kijana Norman alikuja kuzinduka baada ya kufika jioni, huku akiwa chini ya uangalizi wa madaktari. Na muda huo daktari alikuwa yumo mle chumbani. Baba, baba, baba yangu mimi. Norman baada ya kuzinduka na kukumbuka tukio la baba yake kufariki, alianza kulia kwa uchungu kule kule chumbani. Samahani kijana, hivi huyo mama hapo nje ni mama yako mzazi? Na ni mke wa Mr. Fekon? Daktari yule ambaye alikuwa kijana alimuuliza kijana. Aliuliza swali ambalo kijana Norman aliishia kutikisa kichwa tu akionyesha kukubali, japokuwa hakuelewa kwa nini yule daktari kauliza vile. Basi daktari yule baada ya kujidhihirisha na majibu yale, alitoka nje na kuwapa taarifa wahusika kwamba mtu wao kazinduka. Na kweli baada ya dakika 3 Mama Samir aliingia mle wodini, na ndani alikuwa ameongozana na mwanaume fulani hivi ambaye Norman alikuwa hamjui kivile, japokuwa alikuwa anamuona mara kwa mara anakuja nyumbani. Siku hiyo ilipita huku Norman na mdogo wake wakiwa wamerudishwa nyumbani na kuambiwa watulie ndani. Ila Mama Samiri yeye alionekana kuwa yuko bize muda wote. Kijana Norman bado alikuwa na maswali mengi mno kichwani mwake yasiyo na majibu, na alikuwa haoni mtu wa kumuuliza. Basi sekunde chache, sekunde, dakika na masaa yalizidi kukimbizana. Hatimaye ilifika siku nyingine pale nyumbani kwa kina Norman. Siku hiyo unaweza kusema labda paligeuka kwa kiwanda cha kutengenezea magari. Yaani idadi ya magari yaliyofika pale yalikuwa hayahesabiki. Na hiyo ni kutokana na kwamba Mr. Fekon alikuwa ni mtu maarufu na tajiri. Yaani watu wazito wazito walikuwa wanakuja kutoa pole na salamu za rambirambi pale nyumbani kwa kina Norman. Norman akiwa katoka kuoga huku anavaa nguo nyeusi za maombolezo ili aende akakae walipo wanafamilia wenzake kule nje kwa ajili ya kupokea pole na salamu. Mara mama yake alifika kule kule chumbani. Akamwambia, Norman, sikiliza, wewe bakia huku huku chumbani, haina haja ya wewe kutoka nje, sawa? Na ukitoka ishia sebleni, usije ukatoka kule nje kwenye maturubai, sawa eh? Hiyo ni kauli ya Mama Samir ambayo ilimfanya Norman aache mdomo wazi. Ha, mama, mbona sikuelewi? Naachaje kwenda kupokea pole kwenye kifo cha baba yangu? Norman, mimi nina sababu zangu na akili kuliko wewe. Kama ni hizo salamu unazitaka, basi Samiri anakuwakilisha, maana wewe na Samiri ni kitu kimoja. Kwa hiyo wewe usitoke, sawa mwanangu? Mama Samiri alizidi kujenga hoja ambazo bado kijana Norman alikuwa anaishia haziingia akilini kabisa. Akasema, mama, kwani mimi nikienda kuna nini? Mimi siwezi kukaa humu ndani. I say, badala ya kwenda kupokea wageni huko nje na unajua mimi ndo mtoto mkubwa. Norman aliendelea kuleta ubishi tena kwa hoja. Norman mwanangu, mimi ni mama yako na yajua mengi kuliko wewe. Unajua kabisa wewe ndo mrithi wa pekee wa baba yako, na huko nje kuna watu wabaya na wazuri, na wote wanaiwinda hii familia. Wewe ukiwa kama mboni ya hii familia, sipendi likukute lolote baya, na ndio maana nataka ukae huku huku ndani kwa usalama zaidi. Mama Samir alizidi kutoa vishawishi. Awamu hii maneno hayo walau yalimkolea Norman, na alijikuta anapoa na kukubaliana na mama yake. Basi siku hiyo wageni wengi walikuwa wengi mno, walikuja pale nyumbani. Huku Mama Samir na mwanae Samir ndio walikuwa ndugu wa pekee wa marehemu waliokuwa wamekaa huko nje. Wengine walikuwa ni wale jamaa wa karibu tu na marafiki wa marehemu. Basi siku hiyo ilipita. Ilikuwa ni siku nyingine ambayo mwili wa Mr. Fekon ulikuwa unaenda kufanyiwa ibada kanisani kabla ya kwenda kuzikwa. Mr. Fekon alikuwa ni Mkristo mzuri kabisa, ila mke wake alikuwa ni Muislamu mzuri kabisa, na ndio maana hata baada ya kupata watoto wawili waliamua kugawana majina, yaani Norman na Samir. Na mke wa Fekon ambaye ni Zena alikuwa hapendi kabisa kuitwa Mama Norman. Hivyo hivyo na hivyo naye Mr. Fekon na yeye alikuwa hapendi kabisa kuitwa Baba Samir. Yaani kila mtu alikuwa anapenda kuitwa jina la mwanaye ambaye yuko dini sawa na yeye. Kwa hiyo hata siku moja, hata siku hiyo ya ibada sasa ya kuaga mwili wa marehemu mume wake kanisani, Mama Samiri yeye hakwenda kanisani kabisa, hataki. Yeye Muislamu, ataingiaje kanisani?
Siku hiyo ilipita huku kanisani kukiwa na mafuriko ya watu, na kipindi hicho chote Norman aliambiwa akae tu ndani na mama yake. Ilikuwa ni siku nyingine ambapo sasa ndio ilikuwa siku ya mazishi. Ila kabla ya kwenda kuzika, ilitakiwa mwili wa Mr. Fecon uagwe na wapendwa wake na familia yake iseme jambo na wasifu wa marehemu pia usomwe. Ilikuwa ni sehemu ya wazi ambapo karibia mji mzima ulikuwa umehamia pale kumuaga Mr. Fecon. Na hiyo siku Norman alikataa kabisa kubaki ndani, aliamua kulazimisha na kuelekea sehemu ya tukio. Basi taratibu za hapa na pale ziliendelea, na ulipofika muda wa mwanafamilia mmoja kutia neno lolote, Norman alishangaa kumwona yule jamaa ambaye kwa mara ya mwisho alimuona hospitali akiwa na mama yake anasimama na kwenda mbele. Bwana yule alijitambulisha kama Fahani, huku akijitambulisha kama ni mdogo wake na mke wa marehemu, yaani Mama Samir. He, ina maana huyu ni mjomba? Mbona mama hajawahi kututambulisha? Baada ya utambulisho ule, Norman alikuwa anajiuliza maswali mwenyewe ambayo hayana majibu. Basi bwana yule Mr. Fahan alizidi kutoa maelezo kuhusu namna kifo cha marehemu kilivyotokea na namna familia yake ilivyopigwa na butwaa na kupata pengo kubwa la kuondokewa na mtu huyo. Ulifika sasa muda wa kusoma wasifu wa marehemu, na huo wasifu ndio uliofanya maisha ya kijana Norman yaanze kubadilika. Akasema marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 42. Marehemu ameacha mke mmoja na mtoto mmoja. Hayo ni maneno ya Bwana Fahan ambayo yaliwashtua watu wengi ambao walikuwa wanamjua vizuri sana Mr. Fecon. Kijana Norman baada ya kusikia maneno yale aliamini msomaji atakuwa kakosea tu kutamka. Pia baadhi ya watu nao waliamini msomaji kateleza ulimi. Ila kwa upande wa mlinzi wa getini ambapo naye alikuwa pale msibani, yeye alitikisa kichwa kuonyesha ni kweli marehemu kaacha mtoto mmoja, na mlinzi huyu alionekana ana siri nyingi mno anazozijua kuhusu familia ile. Ni mengi yapo ndani ya pazia hatuyajui, na tunakwenda kuyajua. Tuendelee na simulizi yetu. Basi wasifu wa marehemu alimaliza kwa kuwashukuru watu wote. Baada ya kuwaeleza wasifu ule, akawashukuru watu wote waliofika pale msibani kwa kuwafariji. Muda wa kwenda kuzika ulifika. Wale watu wa kwenda kuzika makaburini walienda. Wengine walitangulia nyumbani, akiwemo Mama Samiri katangulia nyumbani hata kwenda makaburini. Kijana Norman yeye hakutaka kuona mwili wa baba yake kipenzi unazikwa bila yeye kushuhudia. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa wale walioelekea makaburini kuzika. Norman alikuwa analia kwa uchungu mno, mpaka watu waliofika kule makaburini walijikuta wanamuonea huruma kijana huyo. Na kila mtu aliyemuona Norman na pia alikuwa anamjua Mr. Fecon hakuhitaji utambulisho kujua kama yule ni mtoto wa marehemu, kwa sababu Norman alikuwa anafanana na baba yake mno, hasa macho yao. Yaani wote walikuwa na macho meupe kama watu wenye ulemavu wa ngozi hivi. Mazishi yalimalizika. Baada ya hapo watu walitawanyika na baadhi walielekea nyumbani kwa Mr. Fecon kwenda kuendelea kuwafariji wafiwa. Norman baada ya kufika nyumbani alishangaa kuona Bwana Fahani yupo bize pale nyumbani na wageni, yaani kama mwenyeji hivi. Mpaka hapo Norman aliamini kuwa yule ni mjomba wake kweli. Mjomba, shikamoo. Norman aliamua kumfuata Mr. Fahani pale alipokuwa amekaa huku akiwa na maswali kadhaa kichwani mwake. Marahaba, vipi anko? Nikajua upo ndani. Fahani akawa akimuuliza huku anajichekesha chekesha. Hapana, mimi nimetoka makaburini. Vipi mjomba? Mbona mama hajawahi kutuambia kama wewe ni mjomba? Na Norman huyo sasa anaanza kuuliza swali la kwanza hilo. Lilimshtua kidogo Bwana Fahani. Usijali, mama yenu atawaeleza vizuri, sawa eh? Fahani alijibu kwa kupindisha. Sawa anko. Halafu muda ule unasoma wasifu pale ulikosea, badala ya kusema kaacha watoto wawili wewe ukasema ameacha mtoto mmoja. Norman akiwa anaamini alikosea kweli, basi alimkosoa Bwana Fahani kikawaida tu. Anko, mtu alitikisa kichwa anko wake huyo, akatikisa kichwa kwa kujichekesha chekesha huko akisema kwamba ni kweli nilikosea. Baada ya hapo Norman aliondoka na kuendelea na mambo yake.
Basi siku zilizidi kusogea, watu pale nyumbani wakiwa wanapungua sasa. Baada ya wiki kama moja, watu wote walitawanyika na walibaki wanafamilia tu, huku Bwana Fahan naye akiwa ni mwanafamilia aliyebakia. Fahan, naona saizi mambo yamepoa. Vipi, umemalizana na kina Doson? Maana sitaki mambo ya pelepele baadaye. Wakiwa kwenye meza ya chakula cha mchana, Mama Samiri alimuuliza Bwana Fahan swali ambalo lilimfanya Norman aunguzwe na tonge la ugali kwa mshtuko. Yaani mama yake anamsikia anamuuliza yule Fahani kwamba bwana, umemalizana na kina Dosomi? Maana sitaki mambo ya pelepele baadaye. Ni mara ya tatu alikuwa analisikia jina Dosomi tena kwenye mada ambazo hazieleweki. Tayari jina la Fahani alikuwa ameshalijua kwamba yule ndio mjomba wake, ila huyo Dosomi ndo alikuwa hamjui ni mtu gani. Mama Samiri usijali, wale nishawapanga na kesho nakutana nao namaliza swala. Fahani alijibu huku akiendelea kukandamiza chakula. Mama Samir na Fahani walikuwa wanazungumza mada zile wakiwa wanaamini kabisa Norman na Samir hakuna wanachokielewa. Kijana Norman alikuwa ni mtu anayependa kuchunguza mambo mno. Baada ya kuona jina la Dosomi linamtesa kichwani, kwanza aliamua kumfuata mlinzi wa getini kwa ajili ya kumuuliza kama anamjua huyo Dosomi. Uncle Olenashi, shikamo. Norman baada ya kufika getini alimkuta mlinzi akiwa anasinzia. Norman, marahaba. Du, bora umekuja. Hebu njoo tucheze hata karata hapa maana nimekuwa mpweke sana. Da. Basi yule mlinzi alimpokea Norman kwa maneno ya kuchangamka. Wawili wale walienda kukaa pembezoni mwa kibanda cha mlinzi na kuanza kucheza karata huku wakiwa wanapiga stori. Uncle Ole, samahani, hivi unamjua mtu anayeitwa Dosomi? Norman alianza kuuliza swali lililomfanya kwanza yule mlinzi asitishe kucheza karata. Akashtuka, akasema, umesema nani? Dosomi? Wewe umemjulia wapi? Mlinzi yule aliuliza kwa mshangao. Anko, unajua mimi nimekuwa sielewi. Yaani nasikia kila muda mama analitaja hilo jina. Hata jana alivyokuwa anaongea na Anko Fahani nilisikia hilo jina Dosomi linatajwa. Sasa sielewi huyo Dosomi ni nani? Norman alitoa maelezo ya kujitosheleza kwa yule mlinzi. Ila mlinzi yule alishtuka mno kutajiwa lile jina. Dosomi kiukweli mimi sijawahi kusikia hilo jina. Alafu Norman, kwa nini wewe unafuatilia rafiki wa mama yako? Hiyo ni tabia mbaya, ni bora uache mara moja, sawa anko? Akiwa anaonekana anaficha jambo, mlinzi yule aliamua kumzima Norman. Ila Norman alikuwa na akili zake timamu. Aligundua kwamba yule mlinzi anamjua huyo Dosomi, sema ameamua kuvunga tu. Du, sijui kwa nini namshtukia mama yangu, ila naamini kuna kitu hakipo sawa kuhusu huyo Dosomi. Lazima nijue huyo Dosomi ni nani. Basi Norman alijiwazia mwenyewe pale na kuondoka kimya kimya bila kusema neno lolote kwa yule mlinzi. Siku zilizidi kusogea, hatimaye ilipita miezi miwili tangia Mr. Fekon afariki, na hicho ni kipindi ambacho Norman alikuwa kafaulu baada ya kupata majibu ya darasa la 7 kutoka kwa kijana huyo. Anatakiwa sasa aende kidato cha kwanza. Norman, vipi? Umefaulu vizuri mwanangu? Unataka kuja kusomea nini na kuwa mtaalamu wa kitu gani? Ndio siku hiyo mama Samiri sasa alikuwa kakaa na kijana Norman pale nyumbani huku wakiwa wanacheza karata. Mama, mimi ndo Norman anaanza kumwambia mama yake, mama, mimi nataka nisomee masuala ya biashara ili nije niendeshe biashara za baba kwa uweledi mkubwa kama alivyokuwa anafanya baba. Norman akiwa na furaha alitoa jibu ambalo lilimfanya mama yake abadilike uso muda ule ule. Yaani kutoka kuwa kwenye kucheka alikuwa na mtu wa makasiriko sasa. Kuanzia siku hiyo chenga chenga zilianza pale nyumbani. Yaani mama Samiri alikuwa hataki kabisa Norman aende kusoma. Norman ilibidi amfuate bwana mmoja hivi ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana na baba yake, yaani rafiki yake. Yaani wawili hao walikuwa wanashirikiana kama ndugu. Norman baada ya kumfuata alimuelezea shida zake zote na namna ambavyo mama yake anampiga chenga kumpeleka shuleni. Bwana huyo ambaye naye alikuwa na vibiashara vyake vya hapa na pale aliamua kumsaidia Norman na kumpeleka shuleni. Norman alianza kusoma kidato cha kwanza bila mama yake kuchangia hata mia, na Norman alikuwa anakaa shuleni huko huko boarding. Maisha ya Norman pale shuleni hayakuwa mazuri kivile, kutokana na kwamba pesa ya matumizi kwake ilikuwa changamoto. Yaani hata yule rafiki wa baba yake alikuwa kamsaidia tu kulipa ada ya muhula mmoja na kutoa pesa kidogo tu ya matumizi. Siku zilizidi kusogea, huku Norman akiwa anaamini kwamba dunia aliyokuwa anaishi wakati baba yake yuko hai ndio dunia ile ile. Hatimaye miezi kama 5 hivi ya Norman kukaa shuleni akiwa hajawahi rudi nyumbani iliisha, na ilikuwa ni likizo ndefu sasa ya kurudi nyumbani. Norman alirudi nyumbani kwa bashasha kubwa akiwa kamisi mama yake na mdogo wake Samir. Basi Norman alipokewa vizuri na mlinzi wa pale getini. Baada ya hapo Norman alipitiliza ndani, na tena siku hiyo alisukuma mlango bila hata kugonga. Norman baada ya kuingia ndani, ule mkao ambao aliukuta mama yake kakaa na mjomba wake pale sebuleni ulikuwa sio mkao mzuri kabisa kwa dada na kaka kukaa kama vile. Pumbavu zako. Kwa hiyo Norman, huko shuleni ulikoenda bila hata kunipa taarifa, ndio huo ujinga mnaofundishwa kuingia ndani pasipo kugonga mlango? Baada ya Norman kuingia, alifokewa mno na mama yake, huku makofi ya kutosha yakiwa yamempitia kwenye mashavu yake. Basi Norman aliishia kuomba msamaha, ila mama yake alionekana kukasirishwa kupita kiasi. Siku ya kwanza ilipita, siku ya pili nayo ilipita, huku Norman akiwa anaona mazingira ya pale nyumbani yamebadilika, yaani alikuwa haelewielewi mchezo unaoendelea. Basi siku hiyo ilikuwa usiku, Norman akiwa kwenye chumba chake ambacho alikuwa kahamishiwa baada ya kukatazwa kulala na mdogo wake Samir. Walikuwa wanalala siku zote pamoja, lakini aliporudi kutoka shuleni akakatazwa asilale na Samir. Usiku huo alisikia kama kuna mtu anapita kwenye korido. Norman akiwa ni mtu anayependa kuchunguza chunguza, ilibidi aamke kwenda kuona ni kitu gani kinapita kwenye korido usiku ule wa manane. Basi Norman alibaki macho kodo baada ya kumuona mjomba wake Fahani akiwa kavaa kiboksa tu huku anakatiza kwenye korido tena akiwa hana hata wasiwasi. Norman alifuata nyuma nyuma kwa kujificha. Kwa macho yake mawili Norman alimuona Fahan, yani huyo anayemjua ni mjomba wake, anazama kwenye chumba cha mama yake. Ha, huyu si anko huyu au naota? Norman alijiuliza swali ambalo lilimshawishi kusogea kwenye mlango wa mama yake. Norman alikaa pale mlangoni kama dakika 10. Maneno na vitu alivyovisikia kule ndani hakika vilikuwa vya kumshtua kwa kijana Norman. We! Norman alirudi chumbani kwake na kujilaza. Ila mpaka inafika asubuhi, kijana huyo hakupata usingizi tena. Siku hiyo Norman alichelewa mno kuamka kutokana na mawazo ambayo alikuwa nayo kutokana na kile alichoshuhudia usiku. Maisha yalikuwa ni tofauti kabisa kwa Norman, kwa sababu awamu hii hata akichelewa kuamka alikuwa haamshwi kuja kunywa chai kama mwanzo. Yaani awamu hii akiamka alikuwa anakuta kila kitu kishaisha. Kama ni chai basi ishapigwa yote. Norman baada ya kuona sehemu ya kutoa mzigo ule wa kile alichokiona usiku haipo, aliona ni bora akapunguza mawazo kwa kwenda kule kumsimulia mlinzi wa pale getini, ambaye walau labda atampa kampani kidogo. Basi akasema, du, Uncle Ole, we acha tu. Jana usiku nakwambia nimemuona Uncle Fahani akiingia chumbani kwa mama. Huwezi amini walichokuwa wanafanya huko na kukizungumzia. Da! Norman aliongea maneno ambayo yalimfanya mlinzi yule apate wasiwasi na kuangaza huku na kule. Anaangalia huku na kule. Ah, we, hiyo kawaida tu Norman, vipi? Lakini shuleni nani alikupeleka? We si ulisema mama yako hataki? Bwana Oleashi baada ya kuona Norman analeta mada za uchonganishi, ilibidi abadili mada haraka haraka kiujanja. Akasema shuleni alinipeleka baba yake Victor, yule rafiki yake baba yule, japo na yeye amesema awamu ijayo hatalipa tena ada. Norman alijibu majibu ambayo yalionyesha kumshtua mlinzi yule kwa mara nyingine. He, unataka kuniambia yule bwana mweusi anayekujaga hapa na kigari chake cha bluu hapa ndio yule aliyekupeleka wewe shuleni? Mlinzi huyo jicho lilikuwa limemtoka, ilibidi aulize kwa mshangao. Akasema ndio, ndio, ndio yeye. Norman alijibu. Du, sasa Norman, sikiliza nikwambie kitu. Ukitaka uishi kwa amani hapa nyumbani, wewe acha kumfuatilia mama yako, na kila unachokiona ibaki siri yako. Pia maswala ya kule shule achana nayo kabisa.
Hayo yalikuwa ndo maneno ya mlinzi yule ambayo yalifanya Norman aamini kwamba mlinzi yule na mama yake basi wote lao moja wa kutaka yeye asisome. Norman aliondoka bila kumjibu neno lolote mlinzi. Akaondoka kaingia ndani. Basi kadri siku zilivyozidi kusogea, Norman alijikuta anaona utofauti wa pale nyumbani, yaani mama yake alikuwa anampuuzia na kutomjali tena. Ilikuwa ni weekend tulivu kabisa, huku pale nyumbani akiwepo Samir na Norman tu. Siku hiyo Norman alikuwa anapitia madaftari ya mdogo wake ambaye alikuwa ndo kaingia darasa la sita sasa. Yeye form 1, mdogo wake darasa la sita. Norman akiwa anaangalia madaftari na baadhi ya mitihani ya majaribio ya Samiri alishangaa jina ambalo Samiri kaandika kwenye zile daftari na ile mitihani. He, ndo kwanza tupo mwanzo jamani. Basi majina yaliyokuwa pale yalimshtua Norman. Norman akiwa anaangalia akashangaa. Samir Fahad Said. Jina kwenye madaftari ya Samiri lilisomeka hivyo. Kwanza Norman alimwangalia Samiri mara mbili mbili. Samir, haya madaftari si ni ya kwako au? Norman akamuuliza Samir. Ndiyo ya kwangu. Samiri akiwa hana hata wasiwasi alijibu. Sasa anashangaa. Jina la Fahadi ni la mjomba wake ambaye ndo huyo anamuona wako naye ndani humo. Sasa inakuwaje mdogo wake ameambiwa aandike jina hilo kwenye daftari? Hili jina umeanza kutumia lini? Wakati ulikuwa unatumia Samir Fekon, leo mbona umeandika Samir Fahadi Saidi? Mwenzake akamjibu, nilivyoingia darasa la sita kipindi hiki ndo nimeanza kutumia. Hey, kwa hiyo hata mama anajua? Akasema yeye ndo ameniambia nitumie hilo jina. He, shuleni kwa hiyo ndo hilo wanakuita? Akasema ndiyo. Mbona unauliza hivyo? Kwani ubaya? Kuna ubaya? Samiri aliuliza. Norman hakujibu chochote, aliendelea kushangaa. Muda ule ule Norman akiwa kaduaa na madaftari mkononi, mara mama yake akiwa kaambatana na bwana Fahan waliingia. Mama, mbona Samiri kabadili majina? Kwani kuna nini? Norman alimdaka mama yake swali la juu juu. We mpuuzi nini? Swali gani sasa hilo unaniuliza? Sikiliza Norman, sitaki tena kuulizwa swali la kipuuzi la hivyo. Tena sitaki kukusikia, nitakuwasha makofi. Baada ya Norman kuuliza, alijibiwa kwa ukali mno na mama yake, na hiyo ilifanya afunge mdomo wake. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine itakayofuatia ya simulizi yetu nzuri, ili tuweze kujua ni kipi kitaendelea baada ya haya mambo. Jamani, ndio kwanza tuko mwanzo, yaani hapa ndio kwanza ni bado kabisa. Simulizi hii ni nzuri iliyojaa vituko mbalimbali. Usichoke. Karibu katika sehemu inayofuatia, na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe ili tutakapoleta video nyingine wewe nawe uweze kuitazama. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.